Tanzania kupitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na serikali ya Norway zinatekeleza mpango wa kuwawezesha wataalamu wa sekta ya mafuta na gesi kuhakikisha sekta hiyo inakuwa na wataalamu wengi nchini. Mpango huo maalumu wa utoaji kozi za umahiri katika sekta ya mafuta na gesi umekuja baada ya kugundulika kwa rasilimali hiyo ambayo inatajwa kuwa ikitumiwa vizuri inaweza kuendeleza nchi katika nyanja mbalimbali za kiuchumi. Mwandishi wetu Grace Mfuko ametuandalia taarifa ifuatayo.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa sasa kimeanzisha kozi hiyo ya umahiri katika masuala ya uhandisi wa petroli na gesi, lakini bado wanasema mahitaji ni makubwa ukilinganisha na uwezo wa kuwasomesha wanafunzi wanaochukua kozi hiyo.
Kutokana na survey tuliyofanya kabla tujaanzisha hiyo program ya petroleum, kwa sasa hivi kuna vyuo vinavyotoa degree ya awali ambacho ni Dodoma na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini mahitaji bado ni makubwa. Ndio maana unakuta kwenye makampuni mengi bado wanaajiri wataalamu kutoka nje. Kwa hiyo na unakuta hizi degree tunachukua wanafunzi sio wengi, kwa sababu unahitaji vifaa, unahitaji maabara na wataalamu. Kwa hiyo namba ambayo kama sisi university tuna wanafunzi 25 kila mwaka. Dodoma nadhani wana zaidi hapo, lakini wanaohitajika bado ni wengi.
Kampuni ya gesi na mafuta ya Statoil inadhamini mafunzo hayo Tanzania na Norway kwa wanafunzi wa Kitanzania.
Utafiti au exploration au utafutaji unaendelea wa mafuta na gesi, na mpaka sasa hivi tumeshafanikiwa kwa kiwango kikubwa kugundua gesi ambayo tunatakiwa kuendeleza ili tuweze kuitoa kuwanufaisha Watanzania. Na jitihada za mtu mmoja au za kampuni moja haziwezi kukidhi mahitaji. Kwa hiyo tunategemea kwamba tuna wadau wengi, serikali inafanya jitihada nyingi, TPDC wanafanya jitihada, makampuni mengine pia yanafanya jitihada, na sisi tunafanya kwa sehemu yetu.
TPDC ni shirika la maendeleo ya petroli nchini. Wanasema endapo watu wengi watajitokeza katika kusomea kozi hiyo, kutakuwa na ongezeko la rasilimali watu ambao wataleta tija katika uzalishaji wa mafuta na gesi.
Kama wataendelea hivyo kila mwaka, maana yake tunaweza kupata 10 mara 10 kwa miaka 10 tunapata watu kama 100. Watu wataalamu 100 ni wengi sana katika industry yetu, itakuwa imesaidia. Kwa hiyo tunaomba hii programu iendelee kama ilivyokuwa na iongeze watu zaidi, ili tuwe na Watanzania wengi ambao ni wataalamu wa mambo ya mafuta na gesi.
Nzuri sana na imetusaidia sana, ime broaden our minds, na sasa tuko katika hii process ya kutafuta ajira katika hili soko la oil and gas.
Nadhani ni muda muhimu kwa Watanzania kunitumia vizuri, na naahidi kutumia uwezo wangu wote kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wote, na hasa kwa hii rasilimali tuliyoipata hii ya mafuta na gesi.
Sekta ya mafuta na gesi ni sekta inayozidi kukua kwa kasi nchini. Wadau wa elimu kwa kushirikiana na serikali wameanza jitihada za kuhakikisha rasilimali watu zinaongezeka ili kukidhi haja ya sekta hiyo muhimu kiuchumi.